Ladies and gents, ni aje aje, mambo vipi? Karibu kwenye Concept Trending, tukupe stori za moto. Si unajua stori za moto kutoka kwenye entertainment industry. Ni aje aje, mambo vipi? Mimi naitwa Kishua ile ya WAKKSRSRUE Wakishua. Ni check Instagram, Facebook, dondosha pale comment yako chochote venye unahisi utakuwa free kuhusiana na show, inakuwa ni mzuka mwingi. Sasa kwenye Bongo Flava industry, haya mambo ya digital platform wametoa rekodi zao, hususan mtandao wa BoomPlay TZ kwa msanii bora Bongo anayesikilizwa zaidi 2020 imeenda kwake Rayvanny V Vanny Boy Chui kutoka WCB. Anaonekana amesikilizwa mara milioni 15 na kuongoza kwa wasanii wote Tanzania. Nacheza na kuongoza wewe. Kuongoza kama kuongoza, kusikilizwa kama kusikilizwa. Unapomzungumzia Rayvanny ni moja kati ya wasanii ambao kwanza ni mtunzi mzuri na kiukweli anaimba, ana historia, ameshafanya hit song nyingi. You already know. Unaelewa eh? Lakini by the way boss wake Diamond Platnumz aliannounce kwenye kipindi cha The Switch kutoka Wasafi kwamba soon Rayvanny atafungua studio yake na record label ya kwake. Swali likawa ni aje Rayvanny atafungua record label au studio angali akiwa yuko chini ya WCB. Diamond alisema kwamba hata Drake yuko Cash Money, lakini still yuko na record label ya kwake binafsi peke yake. Na huko mjini YouTube sasa Rayvanny sio kinyonge bado, ana trend namba 2 baada ya kupitwa na Diamond na nyimbo yake ya Wa. Hivyo ni vitu vizuri ambavyo kutoka kwa Rayvanny. So tuna wish jamaa atafanya vitu vingi vikubwa. 2020 na kata 2021 inaanza, tegemee competition kubwa na vitu vingine kama hivyo. By the way, unajua hizi tathmini zinapokuwa zinakuja kwenye masuala ya burudani zinaleta changamoto na kuwa motivate wasanii kuhakikisha wanafanya kazi nzuri. Ushindani, unajua vitu kama hivyo. Yeah man. Kilio cha mashabiki au maombi yao zaidi ni wanahitaji matokeo mazuri, timu zifanye vizuri. Hivyo Young Africa wameamua kuingia kwenye mchakato rasmi wa kubadili uongozi, namna ya kuiendesha klabu na vitu vingine kama hivyo. Lakini by the way tunaona Gharib Bilali GSM toka ingie pale Yanga kuweka mkono wake kaishafanya mabadiliko makubwa na timu inaonekana kufanya vizuri. Hivyo basi ameendelea kuongeza nguvu, kaleta kina Tuisila Kisinda, wakina Sapong, Yakuba, na sasa kinatua chuma kingine kinaitwa Saido Ntibazonkiza. Huyo Mburundi anakuja kukichafua ndani ya Yanga, kuongeza nguvu, wakiwa na hamasa, wakiwa na energy ya kuhakikisha 2020 wanapambania kombe, 2021 wanachukua ligi kuu Tanzania bara VPL kama wanavyosema wao. Wamelimiss kombe zaidi ya miaka mitatu mfululizo, so wana hamu kinoma noma yani. Kwa hizo na zingine nyingi, endelea kucheck nasi Concept Trending every day, Monday to Friday. Enjoy.